Bwana, ugomvi mzito ambao unazidi kuibuka kuhusiana na hawa watu wawili umezidi ku blow up siku hadi siku, lakini pia kuvuta attention kubwa sana ya kuweza kutazama kwa namna moja nyingine. That's why hapa kwenye Hot Data 24 tunaenda kuchimba zaidi kujua kwamba ni nini ambacho kimeweza kuhappen baina hawa ma celebrity ambao ni wakubwa sana, lakini pia wameendelea kufanya vizuri sana katika engo zao ambazo wamekuwa wakizipambania, ambazo hizi ndizo ambazo zinazidi kuwapa popularity ya watu kuendelea kuwafuatilia, lakini pia kujikuta kwamba anapata endorsement, lakini pia na maokoto yanazidi kuzidi mifukoni mwao kwa namna moja nyingine. So kuna issue hii ikiwahusu hawa ma celebrity na sio wengine bali ni Zuchu na Zari the Boss Lady, ambao hawa bwana wamekuwa wakiingia kwenye quarrels mara kadha wa kadha, kwa sababu of course wamekuwa wakiwa na wivu ule tunaita wa kimapenzi kwa namna moja nyingine. Kumbuka kwamba Zuchu bwana mpenzi wake ni Diamond Platnumz, ambaye Diamond Platnumz ni mzazi mwenzie na Zari the Boss Lady, kwamba way back walikuwa katika uhusiano wa kimapenzi na wakaweza kufanikiwa pia kuweza kupata watoto wawili ambaye anaitwa Tiffah na Nillan. Na right now bwana, hiyo ndo sababu kubwa ambayo imekuwa ikiwafanya pia Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wazidi kulink up siku hadi siku, na almost kwa Zuchu bwana bado hajafanikiwa kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, so kumekuwa kuna link up nyingi sana ambazo zinafanyika kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kuliko ambavyo Zuchu na Diamond Platnumz wamekuwa wakilink up so many times, lakini Zuchu kinachompa favoritism kubwa basi ni kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz bwana yuko naye karibu sana, kutokana kwamba Diamond Platnumz yuko hapa 255 na Zuchu naye yuko hapa 255, lakini pia Zuchu na Diamond Platnumz wote wanatokea katika record label moja, lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady inakuwa kidogo ni difficult kidogo, ni kutokana kwamba Zari the Boss Lady anapatikana kipande cha 257 ambako huko ni South Africa, lakini Diamond Platnumz yuko hapa 255 Bongo. So kuna issue ambayo inazidi kuwaandama hawa macelebrity wawili ambao ni Zuchu na Zari the Boss Lady, na almost imeenda kulaiza hapo ugomvi mkubwa sana baada tu ya Zari the Boss Lady bwana kuweza kuonekana kwamba akiingilia mahusiano ya Zuchu so many times au mara kadha wa kadha akiwa anaingilia kwa namna moja nyingine, kwa lengo la kuhakikisha kwamba Zuchu bwana atimizi yale malengo yake ambayo amekuwa akiyaweka so many times. Ya kwanza likiwa ni kuhitaji kuweza kupata familia au kupata mtoto na Diamond Platnumz, kwa sababu right now bwana bado hawajakamilika kuwa familia, ni wapenzi, so atapopata mtoto ile inakuwa ni familia kwa namna moja nyingine. Lakini pia Zuchu amekuwa akiwa na dream ya kutaka kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, so hii ni moja kati ya in drive kubwa sana ambayo imekuwa ikimfanya Zuchu ku struggle so many times kuhakikisha kwamba anahitaji kuweza kutimiza kitu kama hichi, lakini of course kimekuwa kikiwekewa vikwazo vingi sana na mtu kama Zari the Boss Lady ambaye huyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu pia na Diamond Platnumz, so amekuwa na access ya kuweza kutoa ushauri kwa namna moja nyingine, ambao huu sometimes umekuwa ukiaffect pia maamuzi ya Diamond Platnumz na kujikuta kwamba hahitaji kuweza kutimiza ile ndoto ambayo Zuchu amekuwa nayo na kuzingatia maneno ambayo Zari the Boss Lady amekuwa akiyasema kwa namna moja nyingine. So Zuchu katika research zake ambazo amekuwa akizifanya so many times bwana, amekuja kugundua kwamba Zari the Boss Lady ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikwamisha hili swala kuweza kutimia, na hii ni kwa sababu Diamond Platnumz ameshafanikiwa kuweza kumpatia mtoto Zari the Boss Lady ambao huyu anaitwa Tiffah na Nillan. So hii imekuwa ikimpa kiburi sana kuweza kuona kwamba kwa upande wa Zuchu bado hajaweza kufanikiwa au kufikia hiyo target ambayo yeye ameshaweza kuifikia. So amekuwa akitengeneza mazingira kuhakikisha kwamba hawezi kufika haswa kwa kipindi cha muda kama huu ambao yeye bado anaendelea kutamba na hizi baraka ambazo alizichuma kutoka kwa Diamond Platnumz. So kuna kitu kikubwa ambacho kimeweza kuhappen katikati hawa hawa na imezua mzozo mkubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe, kucomment, kulike na kushare our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So hii issue bwana imeweza kuwa ni mzozo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia imezidi ku blow up na kuweza kuumiza vichwa vya watu wengi sana ambao hawa wamekuwa ni mashabiki wakubwa sana wa baina hawa macelebrity wawili ambaye nikizungumzia Tiffah na Zuchu na Zari the Boss Lady, ambayo of course wamekuwa ni moja kati ya macelebrity wanaofuatiliwa kwa asilimia kubwa sana kutoka kipande cha South Africa, lakini pia na hapa Bongo. So kuna moja kati ya shughuli ambayo imeweza kufanyika Kipande cha Zanzibar ambako Zuchu huko ndo yupo na ni shughuli ambayo of course imehusiana na familia yake Zuchu. So katika hiyo shughuli bwana, Zuchu aliweza kukutana na mama yake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa na wamekopo. Kumbuka kwamba kwenye shughuli kama hizi haswa za Kizanzibar, basi nyimbo za taarabu zimekuwa ni moja kati ya sehemu ya sherehe kuweza kuburudisha au kusherehesha kwa namna moja nyingine. So kuna baadhi ya video ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanamsema sana Zari the Boss Lady na wakiwa wanapitia hizo nyimbo ambazo zinakuwa zinaimbwa. So yale maneno ambayo amekuwa akizungumza direct yamekuwa kimhit Zari the Boss Lady kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wamekuwa wakikwamisha maendeleo ya wanawake wenzio wasiweze kufikia target, lakini pia wamekuwa wakiuforce ujana kuweza kuja right now wakati wao wameshafikia uzee, na tukikumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana ana umri mkubwa sana, takriban kama miaka 45 hivi, ambao amemzidi takriban kama miaka 4 hivi Zuchu kwa namna moja nyingine. So hii ni kitu ambayo imekuwa ikimuonesha kwamba Zari the Boss Lady bwana ana umri mkubwa, lakini still amekuwa akiforce baadhi ya mazingira fulani hivi aweze kuyakamilisha kwa namna moja nyingine, kama vile kuweza kufanya massage, lakini pia kuweza kufanya surgery kutengeneza shape, lakini pia kupaka makeups na vitu kama hizo ambazo of course so many times imekuwa zikimfanya pia ni kama vile anajirudisha kurudi katika ujana wakati uzee bwana ushamfika. So haya ni maneno ambayo of course mama yake na Zuchu Khadija Kopa ambaye ni moja kati ya waimba taarabu wakubwa au taarabu wakubwa ambao of course wamekuwa kichamba kwa kiasi kikubwa sana, wameweza kumdedicatea haya maneno ni Zari the Boss Lady akiwa yupo na mtoto wake ambaye anaitwa Zuchu. So ni maneno ambayo of course yamekuwa akimhash kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya kwa Zuchu so many times. So hivi ni vitu ambavyo of course vimeendelea kumfanya pia Zuchu ashindwe kufikia ile goal yake kwa namna moja nyingine, na wao wakaona it's better kuweza kufikisha ujumbe kwa njia ya muziki ambao walikuwa wanausikiliza ukiwepo kwenye hiyo sherehe, lakini pia kwa video ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hivi ni vitu ambavyo of course vimeweza kublow up kwa asilimia kubwa sana na kuweza kufanya pia mitandao ya kijamii kuweza kuchachamaa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu a lot of fans wametaka kujua kwamba ni nini ambacho kitakuja kuendelea hapo mbeleni. Je, Zari the Boss Lady bwana ataweza kurudisha mapigo kwa kuweza kuwasha moto zaidi kwa upande huu wa hawa watu wawili, nikimzungumzia Khadija Kopa na Zari na Zuchu ambao wameweza kutuma ujumbe huu direct kuweza kumuiti yeye, au itakuwaje, au atachukulia hili swala katika namna gani? Kwa sababu Diamond Platnumz inaonekana bado yuko silent, hajaweza kusupport chochote. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.